Wewe umekosa sehemu za kulala au? Umekosa sehemu za kulala yule kulala nyumba za watu bila ruksa yao?
Maya!
Au wewe ni mwizi eh?
Kuna nini tena?
Wewe ni mwizi? Sio huyo chizi huyu.
Maya, huyu ni binadamu kama wewe. Huwezi jua ni madhira gani yamempata hadi akawa vile alivyo. Tatizo lako dada, utembei ukaona ni jinsi gani watu wanaishi.
Kuona nitoa akili, mimi sina akili sio? Mimi sina akili.
Sio kwamba kutoa akili. Hivi ulichomfanyia huyu unaona kipo sawa?
Mm. Sawa.
Asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu, wahenga walisema, na kumbe alikuwaga na maana. Ni ukaidi ye, kila nilichofunzwa napinga najichenga, kumbe mwenyewe najipa tulana. Ningekuwa mgeni wa nani? Mana mtaani kutosha nichoka, kama ningerudi nyumbani ningerudi vipi na nilishatu.
Wewe njoo hapo kwanza. Nimekwambia njoo, unisikii? Unajua bei ndio nunulia ile simu? Unajua? Eh? Unajifanya chizi kumbe hauna chizi wowote, unakimbia majukumu tu. Mpumbavu. Unajua bei ndio nunulia ile simu? Eh? Unajua bei ndio nunulia ile simu? Watu mtaani ni pumbavu. Ukirudia tena afu wewe pumbavu.
Asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu, wahenga walisema, na kumbe alikuwaga na maana. Ni ukaidi ye, kila nilichofunzwa napinga najichenga, kumbe mwenyewe najipa tulana. Ningekuwa mgeni wa nani? Mana mtaani kutosha nichoka, kama ningerudi nyumbani ningerudi vipi na nilishatoroka, kama ningeenda shuleni nilitamani la niliogopa, nimemkosea Manani.
Nimeamini ule msemo unaosema asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Ujana ni maji ya moto na sasa yananiunguza. Laiti ningemsikiliza mama, yasingenikuta haya. Nimekuwa kipofu na fimbo yangu sioni. Nimepoteza dira. Ah. E Mungu, nionyeshe njia nipate kuona nuru tena.
Ng'ombo, mimi mama yako utanikumbuka.
Hapana! Sitaki!
Ng'ombo, mimi mama yako utanikumbuka.
Hapana!
Ng'ombo, mimi mama yako utanikumbuka.
Sitaki!
Utanikumbuka. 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 Mimi ni mama yako.
Dada.
Asante. Habari yako? Nimekuletea zawadi, ni shukrani yangu kwako. Chukua. Mimi sio mtu mbaya kwako. Naomba tu uchukue ule. Kula taratibu basi. Hivi mimi naona kabisa wewe ni mtimamu wa akili. Ni madhara gani yalikupata labda? Pia jina lako unaitwa nani? Samahani kwa kukuingilia kwenye makazi yako bila ruhusa yako. Najua wewe ni mtimamu wa akili, hauna mapungufu aina yoyote yale. Ndio maana nimeamua kuja mimi na kaka yangu ili tujue shida nini imepelekea hadi kuwa hivi.
Of course tangu siku ya kwanza brother, inatokea tukio pale nyumbani, sister wangu anakumwagia maji, nilipata na mashaka sana. Pia nilikuwa na dukuduku kutaka kukuhoji, lakini nafikiri muda haukuruhusu. Nilikuwa na wasiwasi ya kwamba inawezekana wewe brother uko sawa, una akili yako timamu, ushanielewa. Lakini pia kuna matukio kadhaa na kadha yalitokea hapa karibuni, na sister pia aliniletea ushuhuda kwamba kuna vitu ameviona kwako ambavyo kwa namna moja ama nyingine, kwa mtu ambaye kachizika ana ugonjwa wa akili, afya ya akili, hawezi kuvifanya. Labda ungeweza kutuelekeza brother, mpaka ni nini na shida ni nini mpaka leo uko hivi?
Mnataka kujua stori yangu?
Yes, kabisa.
Kwa jina naitwa Ng'ombo.
Nimezaliwa huko kijijini. Nilikuwa na mwanamke ambaye niliamini mimi ama yeye bila mimi hawezi kuishi.
Hivi Ng'ombo, yaani kijijini pote hapo umemwona Kurusumu tu peke yake. Kurusumu ana tabia chafu, wakubwa kwa wadogo, yeye wake, yaani kwa kila rika, hakuna asiyemjua kijijini hapa.
Kwa hiyo mama, unataka kunichagulia na mwanamke sasa eh? Kurusumu ndio chaguo la moyo wangu. Kurusumu ndio mwanamke ambaye mimi nampenda mamangu. Ah.
Eti lakini mama, utanichagulia mwanamke sasa? Wewe utaishia hivyo hivyo, Kurusumu ataishia kinywani hapa. Mwanamke gani huyu?
Hivi mke wangu, nini kinakuuma zaidi eh?
Mume wangu, mwili unaniuma sana, ila haya yote anasababisha mama yako. Mama yako ni mchawi, hataki mimi niwe na wewe.
Hivi mke wangu, ni kwamba hii homa imekukimbilia kichwani eh? Au sikuelewi mke wangu?
Hapana mume wangu, namuona kila siku anakuja kuniwangia, tena ananipa vitisho vikali. Ameniambia kama siachani na wewe atanifanyia kitu kibaya.
Hivi maneno ambayo unaniambia unamaanisha kweli mama yangu huyu huyu ambaye namjua?
Nione sasa, kwani mimi
Pole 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 mke wangu, utapona, Mungu ni mwema. Sawa mke wangu. Mke wangu, nisubiri nakuja. Kuna sehemu nenda mara moja. Pole pole sana.
Wewe Angela! Wewe Angela we! Mmeshabwagawa hapo. Wewe Angela! Wewe Angela, mchao mkubwa wewe. Wewe, yeye afadhali kukuta kabisa. Wewe nisikilize. Nimekuja hapo kwa ajili yako, yani nimekuja kukuweka bayana. Wewe mama unakuwa na habari za kijinga. Wewe mama mchawi unamloga mke wangu wewe. Yaani mke wangu anaumwa kule kwa sababu ya wewe, takataka wewe. Nisikilize tena, nisikilize kwa makini. Mimi kuanzia leo mimi sio mwanao. Yaani kitafute mtoto ambaye umemzaa sio mimi. Mimi sijazaliwa na mchawi kama wewe.
Hiyo ndio salamu.
Salamu ya nini? Mimi ni kusalimia mchawi kama wewe. Mimi nisalimia wachawi mimi. Sikiliza, na kuanzia leo nikifa sitaki uje kwenye msiba wangu. Na wewe ukifa utajua mwenyewe na Mungu wako. Yaani unakuwa mama mchawi. Mimi yani ni umo umekuwa na mama kama wewe mchawi wewe. Yaani unanikera wewe. Sitakutia sumu ng'ombe.
Yaani mtoto nimemweka tumboni miezi 9.
Wanakuja.
Leo anakuja kuniambia mimi mchawi.
Yaani hata ungekuwa mimi kwenye mfuko wa mahindi mimi ningezaliwa tu kenge wewe. Tena sikiza kwa makini.
Utanikumbuka mwanangu.
Unasemaje wewe? Akukumbuke nani? Kwenda kule ule cha kuongea cha maana. Mimi na wewe tumemalizana. Sitaki tena kuona katika maisha yangu.
Usiseme hivyo mwanangu.
Wenda wewe, mimi sio mwanao, mimi sio mwanao. Kenga wewe. Kwenda mbele huko. Fine.
Ng'ombo. Ng'ombo.
Toka hapa.
Kama kweli kuzaa sio kupata. Mimi wewe mchawi.
Asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu, wahenga walisema, na kumbe walikuwaga na maana. Ni ukaidi ye, kila nilichofunzwa napinga najichenga, kumbe mwenyewe najipa tulana.
Hapo ndipo nilianza kuishi maisha magumu. Hapo ndipo kila kitu nilichokuwa nakigusa ikawa ni moto.
Basi brother, jikaze. Sawa.
Pole sana kakaangu kwa mitihani uliopitia mpaka sasa, ila sisi tuko tayari, mimi na kakaangu kukusaidia.
Wewe umesahau nini hapa? Toka nje.
Mama.
Ondoka.
Mama. Mama.
Mama, naomba unisamehe mwanao.
Wewe umesahau nini hapa?
Dunia imenifunza mama.
Bado.
Mama.
Mama, tunaelewa kuwa mwanao alikukosea sana na alishajieleza kwetu yote, ndio maana imefikia hatua leo tumeamua kumchukua na tumekuja naye hapa.
Hamjui jinsi alivyoniumiza huyu mimi. Ameniumiza sana, ananiambia mimi mchawi, yaani kashfa zote ni za kwangu mimi.
Ni kweli mamangu alishatuelekeza, lakini hali ambayo alikuwa nayo mwanao ni adhabu tosha, ni funzo tosha. Mwanao alikuwa ni kama chizi, mwanao alikuwa ni kama teja, mtu tu mlala jalalani, mlala hovyo, hajui chakula, hajui cha kuvaa. Si tumemuokota tu mwanao. Hivi unavyomuona leo sivyo alivyokuwa mwanzo. Hizi nguo tumembadilisha sisi, nywele tumemkata sisi, na ndio maana leo tumeamua kukuletea kwako kwa sababu mwanao alikosea.
Mama, sisi tunajua kama unaumia na umeumia kwa aliyokayafanya, lakini huyu ni mwanao na bado atakuwa mwanao. Kwa hiyo tunachokiomba msamehe kwa alichokifanya, na hadi hapo juu kabisa kwamba amekiri kosa, kwamba alikukosea. Kwa hiyo tunaomba msamehe, na isitoshe hivi ndo alikuwa mwanao. Oh, alikuwa mchafu vibaya mno. Kwa hiyo tunaomba msamehe, kama kujifunza amejifunza.
Mama, wahenga wanasema mtoto akiunyea mkono wa ukati unauosha, na huyu ni mwanao, hataweza kupata mama mwingine zaidi yako wewe. Marafiki, mwanamke utabadilisha, lakini mama habadilishi. Mama ni mmoja tu. Kwa tunaomba mama.
Nisamehe mama. Nakuahidi mama wangu, nitakuheshimu, nitakujali.
Mama, naomba msamehe.
Nisamehe mama.
Kama kujifunza amejifunza, ameyapitia mengi magumu.
Mwanangu,
Nenda.
asisikia la mkuu vunjika guu.
Nimejifunza mama, nimejifunza mimi.
Ulifikiri utavunjika guu?
Asiyefunzwa na mamae Hufunzwa na ulimwengu, wahenga walisema, na kumbe walikuwaga na maana. Ni ukaidi ye, kila nilichofunzwa napinga najichenga, kumbe mwenyewe najipa tulana. Ningekuwa mgeni wa nani? Mana mtaani kutosha nichoka, kama ningerudi nyumbani. Ningerudi vipi na nilishatoroka, kama ningeenda shuleni. Nilitamani la niliogopa, nimemkosea Manani. Ningekuwa msikivu wala yasingenikuta. Nisamee mama kwa yote mabaya alofanya, na muda mwingine likufokea likutukana.